Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ashukuriwe Mungu Baba ambaye ametupa kibali, neema na huruma tena asubuhi ya leo. Tumeweza kukutana kwa ajili ya kumshukuru na kutafakari hekaluni mwake. Na kwa kuanza asubuhi ya leo ibada yetu, ninapenda tufungue pamoja kwa ajili ya kumtafakari Mungu na kumshukuru katika ile Zaburi ya 138. Zaburi ya 138. Nitaomba tusome pamoja. Kama una Biblia hapo ulipo na wewe umeweza kufika asubuhi na kupongeza sana, umefanya la maana. Ni jambo jema kumshukuru Bwana. Ni jambo jema kuja mbele za Bwana. Naomba nikwambie, kinachotufanya tuweze kusonga mbele katika maisha yetu ni kwa sababu ya Mungu kuturidhia na kutupa kibali. Ukisoma katika maandiko mengi, wakati ambapo watu wamepata ajali wote, watu wamepigwa wote, mji wote umeangamia, au unakuta mtu alikuwa ni mfalme anatakiwa aondolewe, au mtu alikuwa na nafasi fulani kubwa anatakiwa aondolewe. Maandiko yanatupa neno moja ambalo la msingi sana, nataka ulikumbuke asubuhi ya leo. Anasema kuna jambo jema lilipatikana katika kumbukumbu zake mbele za Bwana. Je, kuna jambo jema mbele za Bwana kwa ajili yako? Alikuwa anakuja asubuhi kumwomba Mungu. Ni jambo jema linakuepusha na shari. Sio kwamba unafaa. Hii dunia is random sampling ambayo ni ngumu sana. Lakini ukiona unapewa kibali cha kufika asubuhi kumshukuru Mungu Baba, naomba uchukue mali heshima kubwa. Na wewe ambao unaweza kuwa unasikiliza kwa namna yoyote, tulia muda kidogo, dakika 10, 15, tuweze kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu na kutafakari neno lake na kisha kuomba. Maana yake ni tabia ya Mkristo kuwa na sala na dua na maombi katika jina la Yesu. Basi naomba tufungue pamoja ile Zaburi ya 138 katika jina la Yesu. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele za miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi na kunitia nguvu. Ee Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakaposikia maneno ya kinywa chako. Naam, wataziimba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Ingawa Bwana yuko juu, amuona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Nijapokwenda kati ya shida, utaniuisha. Utanyosha mkono wako juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanitimilizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi naomba uangalie mambo makubwa mawili katika Zaburi tuliyosoma, na kisha tumuombe Mungu kwa ajili ya ufunguzi wa ibada asubuhi ya leo. La kwanza, Mungu anasema kwamba hakika yeye anakumbuka agano lake kuliko hata neno lake mwenyewe. Anakumbuka neno lake au agano lake kuliko hata jina lake mwenyewe. Mungu ni Mungu wa maagano. Kwa kama kupona au kuishi, nimekutana na watu ambao walipona katika ajali ambayo iliua watu zaidi ya 50 kwenye mabasi. Na mtu anakuambia wazi kwamba nilikuwa nimeingia agano na Mungu mwaka huu nimalize kitu fulani. Mungu akatunza uhai wake kwa sababu kulikuwa na jambo jema limeandikwa mbele za Bwana kwa ajili ya maisha yake. Kumbuka, kuwa na jambo fulani jema, alikuwa anasaidia yatima. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anasaidia kanisa la Bwana kwa sababu ya kati ya hali ngumu. Alikuwa anajenga nyumba ya kumwabudu Bwana wakati ambapo yuko chini ya jua. Kwa kuna jambo jema likahesabiwa kwako, unaepushwa na majanga na hatari ambayo ni mbaya. Lakini la pili, tunajifunza kwamba Mungu atakutoa na hatari zote mbaya. Mungu atasikia maombi na dua yako, na Mungu amesikia. Ukiangalia nyuma unagundua kwamba Mungu amekurehemu hata kufika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuinamishe vichwa, tumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi hii, tumshukuru Mungu kwa ajili ya somo la leo ambalo tutaenda kujifunza, na baadaye tutaenda kuangalia nini cha kujifunza kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tuinamishe vichwa tuombe. Baba, tunakushukuru. Tunashukuru kwa sababu Mungu una upendeleo, lakini tunakushukuru kujua wewe Mungu wa Israeli, Mungu wa ajabu sana, ambaye unawapenda watu wako.
Miungu mingine inataka sadaka, inataka vitu mbalimbali, lakini Mungu umetupa bure yote ambayo nakusudia, kwa sababu wewe ni Mungu wa kweli na umejithibitisha kwamba utajiri, heshima na vyote vinatoka kwako. Ni Mungu ambaye unagawa vitu vyote sawasawa na utukufu wako, maisha mema, amani, ushindi na furaha, vipawa mbalimbali kwa watoto. Na ndio maana leo asubuhi Baba tumekuja mbele zako kwa shukrani na heshima, tumeingia hekaluni mwako kusema Mungu, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya saa ambayo umetupa kibali mbele zako. Tunashukuru kwa ulinzi mkuu Bwana. Tunashukuru adui zetu wamesambaratika na wanaona aibu. Tunashukuru umetulinda, umetuenemesha na kutupa neema. Hakika wewe Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Asante Baba kutuleta nyumbani mwako. Tunaliheshimu jina lako, tunalisujudu, tunainua mikono juu na kusema uhimidiwe, uhimidiwe, unaistahili, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi asubuhi ya leo somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo tuweze kujifunza linaitwa kuharibu maagano mabovu. Kuharibu maagano mabovu, kuharibu maagano mabovu au maagano ya uharibifu. Sasa agano ni nini? Agano ni makubaliano kati ya mtu na mtu, mtu na shetani, mtu na Mungu, mtu na kitu kinachoishi au kilichokufa, kufanya au kutofanya jambo fulani, ambapo pia ukifanya na mwingine atafanya hivi, usipofanya na mwingine atafanya hivi. Labda nikupe mathalani kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari ule wa kwanza, anasema ikiwa utaisikia kwa bidii agano hilo, unapewa condition, sauti ya Bwana Mungu wako kutenda kufanya yote na kuagizao leo, ndipo ukifanya yale, kuna baraka zimekuja ambao utakuwa juu tu, utakuwa chini, utakuwa wa kwanza, utakuwa wa mwisho, utakopesha, hutakopa. Zote hizo ni maagano, condition ya ni taratibu au ni faida za lile kuingia katika agano. Lakini ukienda mstari wa 13 anambia, na usipofanya laana hizi zitakufuata, ikiwemo magonjwa, kupigwa, kuwa chini, kunyanyaswa, kupigwa na matatizo mengi na mengine yanayofanana nayo. Kwa kusoma Kumbukumbu ya Torati 28 utaelewa maana ya agano. Inatoa condition, inatoa ukifanya utapata nini na usipofanya utapata kitu gani. Kwa yote hayo ni maagano. Kwa hiyo unaweza kuwa na maagano ya aina nyingi. Maagano kati ya mtu na mtu. Wakati ambapo mtu anaoa mke au anaolewa, anaingia kwenye agano la ndoa. Kuna kanuni za Kikristo kuhusu agano la ndoa katika kitabu cha Waefeso au pia Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 31 imeelezea vizuri taratibu za baba na kanuni za mama, nini baba afanye na nini mama afanye. Imesummarize kila kitu na imeeleza kuhusu jukumu la mume ni upendo, jukumu la mke ni utii. Sasa ukianza kuingia kwenye ndoa after unakuwa ndo na upendo, ni tatizo kama mwanamke. Ukiingia kwenye ndoa after ndo unakuwa na mwanaume ndo unakuwa na utii, ni tatizo. Ina maana tayari unaenda katika ndoa ambayo ni ya kwako, modo yako. Ndio, inawezekana ndoa ziko tofauti, ndoa na ndoa, lakini naomba nikwambie wazi, kama umeingia katika ndoa ya Kikristo, ina maana kuna kanuni ambazo zinatawala ndoa. Kwa hiyo inaongea kuhusu agano, naomba nisiongee kuhusu somo la ndoa, nataka tu nikupe picha ya agano. Sasa kuna agano kati ya mwanadamu na shetani. Watu wengi wameingia maagano na shetani. Unapoenda katika kuabudu waganga ambao ni washirikina na kwenda kupokea mikataba na maagano, makubaliano kwamba mimi nitakupa utajiri, nitakuondolea nuksi, alafu wewe utakuwa tajiri, lakini mimi nataka kila mwaka utoe mtoto wako mmoja. Ni maagano. Lakini kuna watu ambao wanalala uchi, kuna watu ambao wanatembea kwa miguu peku, kuna watu ambao wanaingia maagano fulani ya kufanya. Sasa cha ajabu, watu wanapenda kutii maagano ya shetani na wanasahau maagano ya Mungu. Watu wengi wako tayari kuelekezwa na mganga wa kishirikina jambo fulani na wakawa watiifu sana, lakini wakiambiwa na Mungu jambo dogo tu, ni watu wabishi ambao hawawezi kuelewa kwamba Mungu ni Mungu wa maagano. Naomba nikwambie jambo kwamba unapoenda kwenye mikataba na washirikina, unaingia mikataba na roho, lakini roho za uovu ambao ni roho za shetani. Unapoenda katika kumwabudu Mungu, unaingia mkataba na Mungu ambaye ni roho pia. Kwa ni mikataba kati ya wanadamu na roho. Mungu sio mtu ambaye anaonekana kwa damu na nyama. Mungu anaonekana katika roho. Ndio maana unakuta stori za mambo ya kwamba nilienda mbinguni nikafanya hiki, zitakuwa na maswali mengi wakati mwingine, na ukichunguza kwa makini unakuta zina maswali mengi kuliko hata maandiko. Sasa hiyo tuiache, sitaki kwenda katika sehemu hiyo. Nataka tujue tu jambo moja kwamba mikataba inaweza kuingiwa kati ya mwanadamu pia na Mungu.
Ambapo kama nilivyoweza katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 30:28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 45. Sasa kuna mikataba mingi, lakini pia kuna mkataba ambao ni mkubwa sana ambao ndio unatawala Ukristo. Ni mkataba kati ya Mungu na mwanaye. Maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa kuna condition ya kumwamini alafu unapata uzima wa milele. Kuna condition ya kumwamini kutopotea. Ina maana usipomwamini utapotea. Usipomwamini utapata mauti ya milele. Kwa hiyo ndio mkataba mkubwa ambao Mungu aliingia na mwanaye kama nakutoa. Lakini katika hilo tunakuta kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 12, Mungu anaelezea vizuri kuhusu agano lake na mwanaye, kwamba baada ya mwanaye kukubali kufa na kuteseka msalabani, Mungu akaamua kwamba anampa heshima, utukufu, jina lililo kubwa kuliko majina yote, anampa uweza, nguvu, mamlaka na mambo yote 12, mambo yote 7 ambayo tunaita ni package kubwa ya Ukristo. Kwa kupatikana na hilo, ina maana kuna mikataba ya aina mbalimbali. Sasa leo asubuhi ninapenda tuvunje mikataba ya kishetani, na ndio maana nimesema maagano ya uharibifu, kwa sababu hayadumu. Shetani hana urafiki na mwanadamu, na akiingia agano naye ni mwongo, na pia Mungu shetani anaweza kubadilisha kibao. Mungu anasimamia neno lake hadi mwisho. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 anasema wazi kwamba Yesu Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu. Alipoangikwa msalabani alifanyika laana kwa ajili yetu. Kwa aliondoa aina yoyote ya laana ya maagano. Leo unaweza kuvunja maagano na shetani ukaachana naye, kwa sababu una agano lililo kuu kupita agano la shetani, ambalo ni agano la Kristo. Na ndio maana una nguvu kinyume na kazi zote za shetani. Na ndio maana mtoto mdogo aliyeokoka na mjua vizuri Mungu wake anaweza kumkemea pepo ambao ni likubwa, linatisha, la kuogopesha, kwa sababu tuna agano kubwa la tofauti sana. Sasa mstari wa kusimamia tunapoenda kwenye maombi ya kuvunja maagano, kuna watu wamekuja asubuhi ya leo, katika nyumba zao kuna maagano waliingia baba na mama, babu na bibi. Sasa mapambano ya maisha yako ya kiroho yanatokana sana na aina ya familia uliyotokea. Narudia, mapambano, aina ya mapambano katika maisha yako ya kiroho yanatokana sana na aina ya familia uliyotokea. Kama baba na mama wakumjua Kristo walikuwa wanaenda kwenye vitu vya ajabu, ina maana na wewe una kazi kubwa ya kutengua mapambano mema. Kama babu na bibi hawakumjua Kristo na wameingia katika maagano ambayo yametawala familia, kwa sababu ni maagano ya damu, na shetani anafuatilia kwenye maagano. Ndio maana kuna familia za watu ambao wana kisukari kuanzia babu, baba, mtoto, na leo mtoto ana miaka 12 na kisukari na yeye, kwa sababu anatokea katika maagano ambayo yanakwenda hivyo. Na kuna watu wana maagano ya kutolewa. Kuna watu wana maagano ya kutoa mtoto wa kwanza wa kuolewa ili aweze kutolewa kama sadaka kwa mizimu. Kuna watu wana maagano ya kutozaa. Kwa kuna maagano yako mengi yamekamata maisha ya watu ambayo leo inabidi tuyabomoe ili kwamba Yesu Kristo apate kutamalaki. Hem, tusome kitabu cha Wakolosai ile sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Fungua Biblia yako, Wakolosai ile sura ya 2, waraka wa mtume wa Paulo mtume kwa Wakolosai ile sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo wa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Mpendwa, alivunja enzi, usurutani, mamlaka. Luka 10:19 anasema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule adui, na hakuna kitakachodhuru. Ngoja nikwambie, nyoka na ume na nge ni aina ya mapepo na mashetani. Nyoka na tabia ya kuwa msilimsili, mjanja mjanja, kwa umepewa mamlaka ya kumkanyaga na kumuondoa. Lakini nge ni dudu ambalo lijinga lijinga tu, linakuja moja kwa moja, anaweza kuliua kirahisi zaidi. Lakini nyoka kidogo ni mjanja, anajua namna ya kukwepa na kukimbia. Nge hawezi kukimbia, anajifanya kupingia kila kitu, na ukimpiga unammaliza, na kufa kwake ni rahisi zaidi. Kwa kuna mapepo ambao ni vidogo vidogo hivi, lakini kuna watu ambao ni nyoka ambao ndio walimdanganya mpaka Eva kule bustani ya Edeni. Kwa umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote kwa sababu ya msalaba.
Akachukua enzi. Kuna usultani. Unapoenda katika mahali unaishi, shusha enzi na mamlaka ile sehemu. Kuna mfalme wa giza katika mahali ambapo unahamia. Kuna mfalme wa giza katika ofisi unaofanyia kazi. Kuna mfalme wa giza katika mji unaokaa. Kuna mfalme wa giza katika hoteli unaofikia. Kuna mfalme wa giza katika mahali au soko unaokwenda kuomba. Kwa kila mara, ndio maana Biblia inasema kwamba ombeni bila kukoma. Ukiangusha kila ngome na unapotamka inakuwa, kwa sababu Yesu Kristo alikwisha kuzivua usultani na mamlaka. Ukiona shetani anajiburuguza leo, hana mamlaka, hana chochote, ni mtu ambaye ni mbwa ambaye hana meno. Bwana Yesu asifiwe. Leo kama kuna aina yoyote ya maagano ambayo yanakusumbua, wengine wana maagano ya magonjwa, wengine wana maagano ya vita, matatizo ya familia, leo asubuhi yanakwenda kuisha. Sema tuinuke na twende tukamwombe Mungu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo, kwa maana kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Wewe ulimaliza vita vyote katika maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya agano ambalo linafanya kazi kuzuia hatima yangu, ewe agano, vunjika katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya laana ambayo inasumbua maisha yangu, ambayo inasumbua kuinuka kwangu, ewe laana, ewe laana, vunjika katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya sheria ya kiroho ambayo siijui na inapambana na kuinuka kwangu, inapambana na kufanikiwa kwangu, ninaomba asubuhi ya leo, ewe sheria, vunjika. Mapepo yote yaliyoko nyuma ya sheria hiyo, majini yote yaliyoko nyuma ya sheria, aibika, vunjika, toeka kwa jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba aina yoyote ya mshale wa laana ambazo sizioni, wa laana ambazo sizijui, ewe mshale, ng'oka, rudi kuzimu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba matamko yoyote ya kishetani ambayo yanaongea mabaya juu ya maisha yangu, juu ya hatima yangu, ewe matamko ya shetani, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya kifaa cha kichawi ambacho kinapambana na maisha yangu, haribika, ungua moto, shindwa milele. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote la agano la umaskini, agano la mateso, agano la magonjwa, vunjika, vunjika katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye, ninaomba aina yoyote la agano la vizuizi, agano la kushindwa kwenda mbele, ewe agano, sikia sauti ya Bwana, aibika, vunjika, shindwa milele katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Tambua kama unaona moyoni mwako unaendelea kutaka kuvunja maagano, unajua wewe kwenye ndoa yako, kwenye kazi, kwenye biashara, endelea kupiga magoti na kumwomba Mungu baada ya ibada hii, kwa sababu Mungu yupo kazini na ninaona kuna nguvu kubwa ya Mungu ikitembea asubuhi ya leo. Naomba kama kuna mtu mgonjwa, emshika pale panapokuuma, tupate kuachilia nguvu ya Mungu kwa ajili ya uponyaji asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu, kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Baba, yule mtu ambaye Bwana yuko hapa mbele na katika mtandao, ambaye tumbo yake au kifua chake au shingo yake au kichwa yake nauma, uvimbe wa aina yote katika mwili, kwa mamlaka ya jina la Yesu, sambaratika, achia mwili huu, achia roho hii, toka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila maonevu ya shetani juu ya mwili huu, ng'oka, ng'oka, achia maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Hongera sana kuwepo katika ibada ya asubuhi. Tukutane tena kesho asubuhi muda wa saa 12 asubuhi kwa ajili ya ibada ya asubuhi katika jina la Yesu. Inua mikono yako miwili tuweze kwenda kumwomba Mungu na kuachia baraka. Baba, katika jina la Yesu, kwa ajili ya watu wako ambao wamekuja asubuhi ya leo, ninatamka mikono yao imebarikiwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaachilia upako kwa ajili ya mafanikio, upako kwa ajili ya kufungua njia katika maisha yao kwa jina la Yesu. Ninaomba mikono hii sio mikono ya ombaomba katika jina la Yesu. Ninaomba mikono hii ikapate kufanikiwa katika kila wanaolitenda katika jina la Yesu. Baba, uwepo wako ambao umeanza nao asubuhi ya leo ukapate kwenda na kila mmoja na kuwafikisha siku salama katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Na wote tuseme amen katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akapate kubariki. Mungu.